Hatimaye H Baba amejirudi tena kwa Harmonize, na mashabiki wengi sana walikuwa wanatamani kukisikia hiki kutoka kwa H Baba, and of course nafahamu kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. H Baba alikuwa amemkimbia Harmonize, lakini pia kwenye DP yake, yani picha ambayo alikuwa ameiweka pale Instagram ilikuwa ni ya Diamondplatnumz, lakini sasa hivi kabadilisha tena picha, akaweka picha ya Harmonize. Na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, alikuwa ameweza kuwa unfollow watu wote wa Konde Gang, lakini amewafollow upya tena akiwepo na Diamondplatnumz. Sasa H Baba ni kama kaomba msamaha kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti ngoma hii ya Attitude, and then akajaribu kuwaonyesha mashabiki ambao walikuwa wanamchukia na mambo mengine ambayo yote yametokea. H Baba akaandika hivi: timu yangu imepona, asanteni sana mlioniombea dua. Anaendelea na kusema kwamba asanteni sana mlioniombea dua, simu yangu ikapona. Kesho nitaongea, siachi hata punje. Namba yangu ya simu akaitaja hapo, kwa ushauri au mawazo nipigie, akaandika hapo moja kwa moja WhatsApp namba yangu hii hapo, akajitaja hapo ni H Baba Konde Gang Family, jeshi la mtu mmoja, tukuze mziki. Poleni sana kwa mlioumia, pia mliokuwa mnanitukana, nawapenda sana. Haya ni maneno ya H Baba baada ya takribani siku kama 5 hivi ambazo alikuwa amehamia upande wa pili, upande wa WCB. Na kiukweli mashabiki wengi sana walipaniki na wengi walikuwa wanamtukana kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia ameonyesha kabisa amegundua kile ambacho amekifanya ni kosa. Sasa katika namna moja ama nyingine ni kama amemuomba msamaha Harmonize kwa kile ambacho kiliweza kutokea kwenye mitandao ya kijamii na kile ambacho aliamua kukifanya yeye mwenyewe kama H Baba. Na hapo sasa ndo tunasema utimamu wake wa akili ndio ulimtuma yeye kwa unfollow wale ambao walikuwa wamewafollow, lakini pia utimamu wake wa akili ndio ulimtuma yeye akaamua kufanya maamuzi ya kumsupport Diamondplatnumz, ingawa mashabiki wengi walikuwa wanafahamu kwamba yuko upande gani, na kila mmoja anafahamu H Baba yuko upande wa Konde Gang na alikuwa akiwasupport sana Konde Gang since day one. Toka Harmonize amejitoa kwenye lebo nzima ya WCB, aliweza kuanza kufanya naye ngoma, lakini pia akaendelea kumsupport na yeye pia akaonyesha ukubwa wa Harmonize kwa kuendelea kumpigia kampeni kwenye mikoa mbalimbali kwa kuonyesha kwamba Harmonize anafanya vizuri sana. Sasa H Baba ameandika hayo na kuomba radhi kwa mashabiki ambao walikuwa wanamtukana na wale ambao walihisi amewakosea katika namna moja ama nyingine. Na hivi basi tunaweza tukasema rasmi kabisa H Baba amerudi upande wa Konde Gang. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho kimeendelea kwa H Baba na hiki ambacho amekifanya mpaka sasa hivi? Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow. Dondosha comment yako hapo chini utuambie maoni yako hasa ni yapi, una neno gani la kumshauri H Baba?